Kwa upande wangu kwanza nimpongeze Nandy. Unajua ukiona msanii wa kike anaweza kupull crowd kubwa, unampa heshima kubwa sana. Nandy anafanya vizuri sana. Ni mmoja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri Tanzania kwa safari hii. Apewe heshima yake. Tumepata bahati anakuja Dodoma wakati sisi tupo Dodoma, na mimi nitakuwa mbele kwenda kumpokea Nandy. Nandy, karibu, karibu Dodoma, uje uenjoy. Kikubwa ambacho mimi nakipenda kwa Nandy na hata na wasanii ambao amewakusanya kwenye festival yake Nandy Festival. Niliona wakati yuko Kigoma, hatari. Tumheshimu msichana, tumheshimu mtoto wa kike ambaye anayethubutu na anakuwa. Kwa hiyo Nandy umethubutu mama na amekuwa. Lakini mimi naomba asikose kuja na Billnass Dodoma tafadhali.
Kwa jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete, lakini mmoja kati ya vibunge vijana ambao tuko ndani ya bunge. Niseme kitu kimoja. Kwa sisi Dodoma tunamkaribisha Nandy kwa sababu tumeona anachokifanya. Amekifanya Kigoma, ametisha, amefanya Mwanza, ametisha, na watu wa Dodoma pia tumejiandaa kwa ajili ya kumpokea Nandy. Na mimi nimwambie kabisa nitakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kusupport, kwa sababu ni binti ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki. Na sisi kama bunge vijana lazima tusapotiane. Namwambia Nandy kwamba sisi wana Dodoma tuko tayari kukupokea, na sisi kama bunge tutakuja na VIP treatment ambayo imeandaliwa na John Babu kubwa, kwa tutakuja kusupport Nandy Festival Dodoma, tuko tayari.
Kwa jina naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge anayewakilisha vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tumeona Nandy Festival inaendelea na alianza mkoani Kigoma, na mimi kama mwana Kigoma, maana ni mbunge anayewakilisha vijana lakini natokea mkoa wa Kigoma. Kwa kweli mambo yalikuwa ni bam bam. Shughuli imekwenda vizuri na kazi ilikuwa nzuri, kwa kweli amefanya kitu kikubwa. Na kweli ukimtazama Nandy kama binti na sisi vijana wenzake, kwa kweli tunaona anafanya kazi nzuri. Kwa kweli unamuona ameenda level za kimataifa, anafanya vizuri nyumbani lakini pia anafanya vizuri nje ya nchi. Kwa tunaona na ameenda Mwanza amefanya vizuri, tamasha lilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi. Kwa kweli binti ameonyesha uwezo mkubwa na anaweza kusema anaongoza kwa kweli, ukizingatia katika wasanii ambao wanafanya tasnia ya muziki kwa mabinti, unaona Nandy kabisa anafanya vizuri. Na hii inawatia nguvu hata watu wengine kwamba yeye amesimama kama yeye, Nandy Festival anafanya yeye kama yeye, na umeona imekuwa nzuri. Kwa inatia moyo na watu wengine, wasanii wengine pia waone namna gani ya kusimama wenyewe. Tulizoea kuona Fiesta lakini sasa tunakuja na Nandy Festival. Kwa na watu wengine pia, wasanii wengine wanaweza wakaiga mfano huo wa Nandy Festival. Na nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha. Nandy Festival itakuwa Dodoma Jumamosi hii. Kwa karibuni sana, mje muone binti mwanamke anayejitambua akifanya mambo. Na msisahau nchi sasa ni akina mama. Kwa tunawakaribisha sana.